Na katika dakika zangu hizi chache niweze kumalizia katika yale ambayo yanayojiri katika mujtamaa kwa upande wa wakina mama, dada zetu, mama zetu, wadogo zetu, wakubwa zetu, bibi zetu, mnatutia aibu, mnatutia aibu. Leo ukipanda kwenye haya madaladala, haya mabisi haya, ukipanda kwenye mabasi na wamama wadada wa Kiislamu, wewe mwanamume ndiye unaona aibu, unaona aibu. Mle tumejazana na watu ambao si Waislamu. Kuna watu wapo kwenye mabasi ambao si Waislamu. Unamkuta mwanamama anaongea na shoga yake hapo kwenye basi, wako wanazungumza mambo ya nyumbani yeye na mume wake. Mnaleta picha gani kwa wale ambao si Waislamu? Mnaleta picha gani kwa wale ambao si Waislamu? Leo upo kwenye basi, sauti zinazosikilika sauti za wanawake wa Kiislamu. Hivi haya ndiyo mafunzo ambayo tuliofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wanawake, sehemu ambazo kuna wanamume mnapandisha sauti zenu zinasikika, wanamume wapo kimya, wanawake mnaongea. Utazani mtu amemeza CD. Wakati mwingine tunaweza kumwambia, maana hizi basi zetu zina kelele, unaweza kumwambia dereva zima radio, kuna radio tuko nayo huku nyuma huku inazungumza. Wanawake hao wa Kiislamu, jambo la aibu. Wengine wanazungumza ufisadi, mambo ya aibu. Wewe mwanamume ndio unaona aibu, unajificha. Kuna basi nyingine unaipanda huko na watoto wa Kiislamu, unatamani basi isimame uteremke, ile aibu isiku. Lakini yeye mwenye kuyazungumza unamtazama mtoto mkavu kama muogo wa kukaangwa, amekaa mkavu kabisa, utazani hayupo. Yani anaona ni kawaida, yale ambayo yuko anazungumza ni kawaida, anasema tu, anaona ni kawaida. Mnatutia aibu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema alhayau kulluhu khairun, haya mtu kuwa na aibu, alhaya ni kheri. Na Mtume anasema katika maneno yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alhayau la yati illa bikhairin, haya haiji kwa mtu isipokuwa ni kwa kheri. Mtu kuwa na aibu, kuwa na aibu. Kama basi hauna aibu mbele ya wanadamu, basi istahi min Allah, kuwa na haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na aibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yaraka, hakika Rabbul Izzati wal Jalal anakuona kila sehemu ambayo uliopo, anakuona Rabbul Izzati wal Jalal, anayasikia yale ambayo unayazungumza, na sio yale ambayo tu unayazungumza kwa mdomo wako, hata yale ambayo nafsi yako inazungumza Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu. Rabbul Izzati wal Jalal anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Rabbul Izzati wal Jalal anayajua yale ambayo yaliyopo katika nafsi, yale ambayo nafsi yako imeficha, yale ambayo unayafikiria bila kutamka, Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu Rabbul Izzati wal Jalal. Vipi wewe unakosa aibu, unakosa haya wewe mwanamke wa Kiislamu? Na katika sababu ambazo zinapelekea hili ni pale ambapo tumekuwa na wanamume wengi ambao ni madayuthi. Tumekuwa na wanamume wengi ambao ni madayuthi, wasiokuwa na wivu, wasiokuwa na wivu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema almu'minu yaghar, muaminifu wa kweli ni yule mwenye kuwa na nini? Na wivu. Miongoni mwa dalili za kuonyesha ya kwamba leo wivu umetoweka, tazama katika mitandao ya kijamii, watoto wa kike wanajitangaza kwenye profile, picha ziko pale zimejaa. Mtoto anajibinua, mtoto anajibinua kwenye picha, unasema huyu anataka kuanguka, anataka kuruka. Jibu unalikosa, jibu unalikosa. Wewe dada wa Kiislamu, jibinue vizuri, subiria yaumul qiyama, utabinuliwa na wewe utabinuliwa huku ukipelekwa katika moto wa Jahannam. Huko unajibinua katika mitandao. Mtoto wa Kiislamu unanyoosha midomo kama kuku. Sasa unanyoosha midomo, unataka nini? Unataka nini kujitangaza? Wewe ni biashara, umekuwa kama biashara ya promotion, ndio ipo kwenye mitandao, imejawa huko, imejaa. Tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili unakutana mtu ana kaka yake, mtu ana baba yake, mtu ana mama yake, na anamuona mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, anachukulia ni kawaida. Hakuna wivu, wivu umetoweka, wivu umetoweka. Na ndio maana wanasema wenye kusema ya kwamba ukitaka kumpata mwanamke utamkuta katika nyumba za wanamume. Ukimtaka mwanamke utamkuta katika nyumba za nani? Nyumba za wanamume. Nikisema wanamume nakusudia nini?
Kuna tofauti kati ya mwanamume na wa kiume, ni vitu viwili tofauti. Kuna wanamume na wa kiume. Wa kiume ni wale ambao wana jinsia ya kiume lakini hawana sifa za kuwa wanaume. Hapa sisi tunakusudia, tunaowazungumzia ni wanaume. Wanawake sahihi walionyooka, waliokaa sawa, utawakuta katika nyumba za wanamume. Wale wanamume ambao wanajua kuyasimamia majukumu yao, wale wanamume ambao wanajua kusimama sawa sawa katika yale ambayo, katika ile nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaweka. Wewe mwanamume umekaa tu ovyo ovyo, mke wako anatoka anavyotaka, unakaa kimya, unakaa kimya. Hizi ni katika tabia mbaya. Mtu kukosa wivu ni katika sifa mbaya, sifa mbaya, mpaka inafikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa dayuth la yadkhulu aljanna, mwanaume dayuth hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika dalili za kuonyesha kuwa hii ni sifa mbaya. Leo hii sifa imewafanya wadada zetu kujihisi uhuru, kujihisi wako free, wanafanya yale ambayo watakayo katika mujtamaa. Laiti wewe ingekuwa upo chini ya usimamizi ya yule mwanamume ambaye anayajua majukumu yake, mwanamume ambaye ana wivu na wewe, bali hii ingekuwa ni sababu ya wewe kunyooka, ingekuwa ni sababu ya wewe kuwa sawa. Lakini umekaa na mwanamume, baba, kaka, unamuona pale mke wako anazungumza na wanamume, unakaa kimya, au mjui ni nani, au unamuona anazungumza na jirani yako, haujui ni nani, wanazungumza nini. Wewe mtoto wa kike unazungumza nini na mwanamume? Leo kuna kitu ambacho kimevuma leo, copinage. Watu wanafanya copinage entre garçon et fille au entre homme et femme, wanafanya copinage. Wewe mwanamume uko na mke wako anachati na wanamume, unamuuliza ni nani huyu? Anakwambia ni rafiki yangu, tumesomaga naye. Umesomaga naye? Ndiyo, tumesomaga naye, sijui tulikuwaga naye madrasa, sijui tulikuwaga naye kadha wa kadha. Subhanallah, tumuokope Rabbul Izzati wal Jalal. Kitu ambacho tunapaswa kukifahamu, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanamume baki, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanamume baki. Lakini haya ndiyo ambayo yamejawa leo katika masimu yetu, wengine hadi kufikia ndoa zao kuvunjika kupitia haya. Tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kumcha Rabbul Izzati wal Jalal. Enyi wakina mama, ndiyo kuongokewa kwa maisha yetu na yale yote ambayo tunayoyafanya. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal atupe taufiki ya kulitekeleza hilo na kulisimamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.